Sasa ni nani huyo anagonga gonga na vile niko na stress? Karibu. Haya, Faith ni wewe?
Sasa Mama Gateri, habari ya leo?
Mzuri sana. Umenitembelea?
Eh, kai, ndio mnakunywa chai?
Eh.
Nimekuja masaa mzuri aje. Si uniweke
Saa hata hapa kuna chai. Mimi nakwambia niko na stress.
za nini?
Unajua ni vile tu Baba Gateri alikunywa chai asubuhi na akaenda.
Hizi ni za asubuhi vitu.
Imagine mimi hata nimeshindwa nitamwambia nini? Niko na stress sana.
Sasa wacha kusema stress.
Eh.
Mimi ndio niko na stress.
Ya nini?
Unajua mimi naona ni kama wewe ndio utalipia watoto wangu school fees.
Saa kwa nini?
Ile sacco ulinipeleka inaitwaje? Ile sacco wamefunga.
Jerogose. Eh.
Nimetoka huko saa hii.
Ati wamefunga.
Eh, ati haikukuwa registered. Nikasema hii ni maneno gani?
Usiniambie
Wagateri ni wapi huku alinipeleka?
pesa zetu zimepotelea huko.
Tutaanzia wapi? Na ujue kazini kumechomeka.
Usiniambie Faith. Usiniambie Faith.
Eh, ati haiko registered.
Na vile tumefanya hiyo kazi ya kwenda Marigiti usiku.
Hebu imagine.
Kukuja na vitu tunauza na mtu akakuja akatuambia hiyo sacco ni mzuri. Ati sio registered.
Eh, na wako ni ile tu kibao yao hapo inakwanga imeandikwa "This is corruption free zone."
Hawako. Corruption free zone na pesa yetu imeenda hivyo.
Eh, hawako.
By the way, unajua hiyo miaka 5 tumekuwa tukipeleka pesa huko. Naonaga hiyo kibao nashindwa inaongelesaga nani? Yule ako ndani ama yule anakuja.
Mimi wamenishangaza. Sasa nashindwa tutaanzia wapi?
Pesa zetu zimepotea hivyo.
Eh,
Mimi wacha nikwambie, mimi stress. Unajua mahali tulikuwa tunafanyia kazi, unajua kumechomeka.
Si ndio nasikia tena nashindwa sasa hii ni maneno gani kona zote? Mtu atafanya aje?
Mimi ile shida ime stress niko naye. Wakati nilisikia hiyo sacco inaanguka, nilianza kuweka pesa kwa nyumba na sijaambia mzee.
Na kwa nini hukuniambia?
Nikwambia na imechomeka yote, si ilikuwa hapo kwa kibanda. Nilikuwa nimetengeneza kamkebe, nikaweka kwa mkebe, sasa nilikuwa na visa hapo.
Sasa
Imagine imechomeka.
wewe kumbe ulijua sacco imeisha. Na mimi tu napeleka napeleka.
Sasa si nianza kusikia fununu. Unajua ukisikia fununu sijui inaisha, sijui haiishi. Nikafikiria nikaona ni ai, ai, unajua mimi nimepoteza 150.
Si hata mi 120. Yote imeisha hivyo na ujue siwezi anza kusema.
Na hiyo miaka yote kwani hakuna mtu hakujua ati sio registered?
Sasa nani kama hata sisi wenyewe hatukujua.
Sasa unaona tutasurvive aje wewe?
Mi sijui na tutaambia nani. Wewe ulikuwa umeambia mzee umepeleka pesa kwa sacco?
Mimi sikumwambia, mimi sijamwambia. Hata hiyo imechomekea hapo ndio niko na stress, sikumwambia. Imagine, unajua ilikuwa 60,000.
We.
Imagine, na chief amesema hakutajengwa, hata hiyo plot ni ya mwenyewe. Sasa tutafanya nini? Hii maisha ni aje?
Mi sijui tutafanya aje yake.
Na unajua hata mzee wangu aliniambia ni kama huko kwao kazini, anasikia kama kuna pesa wanataka kukatwa ingine.
Ya nini tena?
Mimi nilikuja hapa, aliniambia itatangazwa saa 7, nikakuja ndio nione TV. Kuingia nikasikia geti inagongagongwa. Saa ile tu news zinaanza, nikaenda kufungua. Imagine mtu wa Kenya Power, nikafikiria anakuja kusoma mita, stima imekatwa. We unasema nini? Mzee ndio huyo Gicagi. Anasema anataka pesa anunulie ng'ombe dawa. Mama yake naye ndiye huyu ameenda hospitali, amekosa dawa, ameandikiwa akanunue, pesa ako naye.
Sana.
Saa mimi nashindwa, hii mzee hii kazi yote ataweza kufanya? Nani atatuokoa jameni? Yaani mzigo inaendelea ikikuwa mzito.
Eh, maneno imekuwa mingi sana.
Ni nini?
Kila mahali corruption, corruption.
Ni nini ni mbaya?
Ana nilikuwa nimetuma kijana wangu huku mpe maji ati na nyinyi pia hamna. Nini imefanyika?
Maji imekatwa. Mtu wa maji alikuja hapo akaanza kuniambia sijui nipatie 500, nikamwambia sina, nipatie 200. Ah, hata nilikasirika nikamwambia kata, mimi sina pesa ya kukupatia. Alikata. Hebu imagine maisha vile imekuwa gumu.
Hii nchi yetu haki ni Mungu tu atusaidie.
Sasa ni wapi tulikosea Faith?
Tungeanza tu na huyu Mungu kutoka tu kitambo juu sasa hii maisha imekuwa ingine.
Eh, imagine mvua ndio hiyo imepotea. Ni nini inaendelea?
Vitu ni bei ghali. Eh?
Vitu ni bei ghali. Wewe unafikiria mshahara ya mzee 35,000 ikikatwa hizi vitu zote mzee anataka unajua watoto wangu hawakupewa report form, school fees. Niambie Faith, tutafanya nini?
Ndio maana kweli unakunywa maji si kuzuri.
Ye?
Hmm?
Tutafanya nini sasa?
Ni kuomba tu, ni tuombe tu Mungu atuhurumie.
Mungu si utusaidie hata utuletee mvua. Unajua kama kungekuwa kunanyesha tungekuwa tunachukua materere hata huko kwa kichaka na inamea.
Eh, mm? Na maji tu inatoka,
Sasa wewe unasikia, sasa tutafanya nini? Ni kazi gani sasa tunaweza fanya?
ni kuomba tu. Mi sijui tutaanzia wapi juu chief.
Hapo tulikuwa tunauziwa vitu zetu zimechomekea hapo, pesa yako imechomekea hapo.
Hakuna kujenga.
Mm.
Hiyo ni sako tena, pesa imeenda.
Mm.
Hii ni pesa ingine inaambiwa itaongezewa kwa kukatwa kwa tax. Ni wapi kusuri? Ah,
Hospitali ndio hizo hazina dawa.
hebu imagine.
Ni Mungu tu. Mm? Ni Mungu tu atatuonekania.
Mungu tu si atusaidie, Mungu tu tukumbuke juu sisi hatujui tunaelekea wapi.
Eh, atuhurumie.
Lakini wacha nikwambie, wale watu wametufanyia hivi, wajue Mungu anaona.
Mm.
Unaweza jifisha watu na Mungu anakuona.
Ukweli.
Mungu anakuona na Mungu ujue Biblia inasemaga anasikiaga hata sauti ya siafu ikitembea, na wewe unatembea na miguu na viatu.
Eh, mm, eh,
Sisi tumewaasia Mungu, tuwaasie Mungu.
kabisa.
Hata hapo tumechomewa, tusing'ang'ane.
Mm,
The Egyptian you see today, you will never see them again.
mm.
Hiyo ndio nimekuasa naye Faith.
Amen. Aki Mungu atatuhurumia.
Mungu atatuonekania.
Wacha niende, at least umenitia moyo. Wacha niende, najua Mungu atatutendea.
Sasa isipokuwa kutiana moyo, ni nini ingine tunabakisha?
Lakini hao watu wa sako, Mungu atawaona.
Wachana nao, wacha wakule, wacha wakule.